TANROADS, hakikisheni munafanya kazi usiku na mchana ili tarehe 1 Septemba uwanja huu uwe umekamilika. Tarehe 1 Septemba tunataka kuleta ndege ya abiria hapa. Uwanja wa ndege huu mimi naufahamu sana, umeanza kutekelezwa wakati nikiwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Viwanja vya ndege vya Tabora, kiwanja cha ndege cha Sumbawanga na Kigoma pamoja na uwanja wa ndege huu ulikuwa kwenye mpango mmoja. Leo hii ninavyozungumza, jengo la abiria la Tabora limekamilika kwa asilimia 100. Jengo la abiria na uwanja wa ndege wa Sumbawanga umekamilika kwa asilimia 100. Jengo la abiria runway pamoja na parking ya Kigoma imekamilika kwa takriban asilimia 98. Tunataka na uwanja huu ukamilike kwa asilimia 100. Wananchi hawa walitamani hata kesho tulete ndege, lakini haiwezekani. TANROADS, tunakuomba sana, jipangeni kusimamia uwanja wa ndege huu ukamilike kwa asilimia 100. Hilo la kwanza. La pili, ili kuhakikisha uwekezaji huu mkubwa wa serikali unaleta manufaa yaliyokusudiwa, ninaelekeza Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCA kuhakikisha taratibu zote za kiudhibiti, kiusalama na kiufundi zinazohitajika kwa ajili ya udhibiti wa mwisho wa kiwanja hichi zinakamilika kwa wakati na kwa kuzingatia viwango vya kitaifa na kimataifa. Kwa upande wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, naiagiza, na bahati nzuri mtendaji uko hapa, kuhakikisha miundombinu yote iliyojengwa inalindwa, inatunzwa na kuendeshwa kwa kuzingatia viwango vya kitaifa na kimataifa ili kudumisha ubora na thamani ya uwekezaji uliofanywa. Hayo ni maelekezo matatu: la kwanza la TANROADS, la pili la TCA na la tatu la TAA. Narejea tena, tarehe 1 Septemba mwaka huu tunataka kuleta ndege ya kwanza. Hii tumekuja kufanya majaribio, lakini tarehe 1 Septemba tunataka abiria watoke Dar es Salaam Shinyanga, Shinyanga Dar es Salaam. Hatutaki maneno mengine. Shirika la Ndege Tanzania lianze maandalizi ya kuingiza kiwanja cha ndege cha Shinyanga katika mtandao wake wa safari ndani kadri ya mahitaji ya soko yanavyoruhusu. Na kwa hiyo ninaelekeza tena, tarehe 1 Septemba Air Tanzania tuanze kuleta ndege ya kwanza hapa. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, kiwanja hichi ni rasilimali ya taifa na chachu ya maendeleo ya mkoa wetu wa Shinyanga. Hivyo ninawaomba wananchi wote kuendelea kukilinda kiwanja cha ndege hichi, kukitunza na kukitumia ipasavyo ili kiweze kuleta manufaa endelevu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mafanikio ya uwekezaji huu yatategemea ushiriki, ushirikiano na uzalendo wa wananchi wote katika kukilinda na kukitumia miundombinu hii kwa manufaa ya taifa. Mwisho kabisa, napenda kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuweka kipaumbele katika maendeleo ya sekta ya usafiri na usafirishaji, ikiwemo sekta ya usafiri wa anga kwa lengo la kuunganisha maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kuchochea ukuaji wa uchumi, kuongeza fursa za ajira na kuboresha maisha ya wananchi wetu.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS. Ilianza hapa Aprili 2023 na tunatarajia, Mheshimiwa mgeni rasmi, zikamilike ifikapo tarehe 30 Agosti mwaka huu. Gharama ya mradi ni takriban bilioni 45.
Nakuja kushuhudia kwa mara ya kwanza kuangalia jinsi ndege zinavyoanza kutua kwenye mkoa huu wa Shinyanga.
Ya kihistoria kwa mkoa wetu wa Shinyanga na kwa kampuni yetu ya ndege Tanzania ATCL. Kwa mara nyingine ndege yetu imeweza kuja hapa Shinyanga kama namna ya kuweza kuonyesha kwamba Shinyanga unakuwa ni katika mkoa ambao unajumuishwa katika maeneo ambayo Air Tanzania inatoa huduma.
Cha ndege cha Shinyanga ni miongoni mwa viwanja 61 vinavyoendeshwa na kusimamiwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, kikiwa lango kuu la kuunganisha mkoa wa Shinyanga na mikoa mingine nchi pamoja na kurahisisha shughuli za kijamii na kiuchumi. Sasa kiwanja hiki baada ya ukarabati kukamilika kipo kwenye daraja la ukubwa wa 3C. Serikali iliamua kufanya maboresho mbalimbali ya miundombinu ili kuimarisha uwezo wa kuhudumia ndege za ukubwa wa kati na hivyo basi kukuza biashara, utalii, uwekezaji na maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa mkoa wa Shinyanga na taifa kwa ujumla.
Hakika Mheshimiwa Rais anatupenda sana Mheshimiwa Waziri. Sisi wana Shinyanga tunalijua hilo, kuokoa fedha na muda hasa kwa wananchi wa Shinyanga ambao wamekuwa wanatembea kwenda Mwanza kwa ajili ya usafiri.